Kwa mashabiki wa Next Level Music, hii ilikuwa ni good news kutoka kwa msanii wao na CEO wa record label hiyo hapa namzungumzia Rayvanny. Hii ni mara baada ya kusign deal na Mziiki, moja kati ya distribution company kubwa duniani kwa sasa hivi. Hii ni moja kati ya distribution company ambazo zinafanya kazi pia na wasanii wengine tofauti tofauti hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Rayvanny alitangaza kuwa yeye ni bilionea na hii ni mara baada ya kusign deal na Mziiki na Diamond Platnumz aliyemkaribisha pia kwenye Billionaire Club, kwa sababu Diamond pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi na distribution company hiyo. Si Diamond Platnumz peke yake, lakini pia hata EP ya Mbosso, Kan EP wanaipromote pia, lakini album mpya ya Harmonize Made for Us ipo huku pia kwenye distribution company hii hapa. Sasa ni moja kati ya distribution company kubwa ambazo zimekuwa zikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya nchi pia. Nazungumzia hapa kwetu Tanzania na nje ya Tanzania pia, ikiwa na makazi yake kipande cha SA, nazungumzia South Africa. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny anafurahia mafanikio yake makubwa. Diamond amekunjua pia roho, ameweza kumpongeza. Kulikuwa kuna story nyingi sana zinaendelea kuwahusu, lakini imekuwa tofauti sana na namna ambavyo ameona mafanikio ya msanii wake. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Rayvanny mara baada ya kumalizana na mchongo huu hapa wa kusign deal na distribution company hii hapa. Naamini pia wasanii kutoka Next Level watafaidika pia na mchongo huu hapa kutoka kwa Rayvanny. Haya ilikuwa ni maneno yake akiwa njiani kurejea Dar es Salaam, na ilikuwa ni safari ya muda mfupi sana, lakini imekuwa na mafanikio makubwa sana kwake na kwa record label yake. Hapa naizungumzia Next Level Music. Mtaje kama BET Awards winner, anafahamika kama Rayvanny. Maoni yako ni muhimu sana kwenye dili hili. Ungependa pia kuona wasanii gani wakiongezeka kwenye record label hiyo hapo ambayo mpaka sasa hivi ina msanii mmoja tu ambaye ni Mac Voice ambaye anasimamiwa na Rayvanny. Fanya hivyo sasa hivi, tudondoshe comment yako hapo, lakini asante za nguvu ziende kwa DSTV. Wanakuambia hii ni kwa kila shabiki. Msimu huu wa kombe la dunia mechi zote utazitazama kupitia kingamuzi pekee cha DSTV. Unasubiri nini kuwa nacho nyumbani kwako ili uweze kuenjoy burudani hii? Fanya hivyo sasa hivi, nunua kingamuzi chako cha DSTV kama huna, kama unacho weka bando lako pale, jiunge kifurushi chako, alafu uendelee kuenjoy burudani hiyo pamoja na tamthilia nyingine nyingi tofauti tofauti. Asante pia kwa Samaki Samaki, hawa na migahawa ambayo inakufanya wewe uenjoy menu yako kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Ukijipatia msosi pale basi wanakupa free soft drink. Huyu hapa Rayvanny Chui akiwa anarejea kutoka SA mara baada ya kusign deal.
Yo, SA was amazing. Yo, thanks a lot, South Africa. My family, Ziiki. So it's almost home time, going back home. So South Africa, see you next time. Cheers.